Anaweza akajikuta vipi naye ameingia kwenye tatizo la kuwa mhalifu wa kwenye mtandao? Kwa sababu wananchi kwa kawaida tunatumia sana mitandao hii tena kwa kiasi kikubwa, na kuingia kwa smartphones hizi zimesababisha watu wengi sana kuingia kwenye mitandao na kampuni za simu zinatoa mabando tu yani kwa kadri ambavyo wanaweza ili kuwavutia wateja wao. Sasa ni lengo zuri na hata lengo la mitandao ni mizuri, lakini kuna watu wanatumia mitandao vibaya. Sasa kitu gani kinaweza kikamsababisha mtu akajikuta yeye ameingia kwenye tatizo la mtandao?
Kwanza kabisa naweza kusema kosa ambalo ni common au lipo sana ni kwamba unakuta mtu anakuwa tu kazi yake labda ni kusambaza taarifa za kichochezi au anaweka picha ambazo si sawa. Unakuta mwingine anajipiga tu picha Instagram, umeona huku na sehemu nyingine ambazo zinaruhusu masuala haya ya picha picha. Unakuta watu wanaweka picha ambazo si rafiki mtandaoni. Unapofanya hivyo ni kosa kimtandao. Lakini vile vile kusambaza message tu, tuna msemo ambao tunasema katika ngazi ya kibara na kidunia, tunasema kwamba kabla hujaandika chochote au kabla hujasema chochote lazima utafakari mara mbili. Kwa neno hilo linasema kwamba think before you ink. Na kimsingi watu unakuta wanatuma tu message au wanaandika tu vitu, wanasambaza tu. Na unapofanya hivyo kimsingi unakuwa umefanya kosa la kimtandao. Na mtu lazima uwe makini, nini unaandika ama nini unasambaza, au ujumbe gani unausambaza, picha gani unaiweka. Hayo ni makosa ambayo naona ni common sana. Lakini swala lingine ni kwamba kuna swala lile, nitakupa mfano rahisi kwamba mtu mwingine anaweza akaambiwa, hii ni true story by the way, kwamba mimi bwana amekutana na mtu tu asiyemfahamu kwenye mashine za ATMs hizi. Anamwambia kwamba mimi nimetoa pesa zangu nyingi kwenye mtandao, lakini sasa nimefikia kiwango limit ya kutoa na kadi yangu. Kwa hiyo naomba nikuhamishie wewe pesa kwenye akaunti yako ili tuendelee kutoa pesa kupitia akaunti yako.
Naam. Sawa.
Sasa mtu ile desire to help ambayo ni moja ya weaknesses zinazopelekea usalama uhalifu mtandao.
Na sisi tunasema wakarimu sana.
Sasa unakuta mtu anasema pesa sio zangu ni za kwake, lakini anatumia tu akaunti yangu kuzitoa ili afanye kazi nyingine.
Sio shida. Mtu anaona hivyo.
Sio shida. Na wakati mwingine anaambiwa labda nitakupa na pesa kidogo ya usumbufu. Kwa hiyo unapokuta unafanya ile, unamsaidia yule mtu ambaye anatumia jambo hilo ama anatumia hiyo kadi akaunti yako kuweka pesa na kuzitoa, katika ile tracing ya kuangalia labda pesa zile ni za wizi, wakati wanaangalia pesa hizi zimepita wapi, unakuta na wewe umeingia kwenye matatizo na uhalifu mtandao, kwamba huenda na wewe umeshiriki, na imeshatokea mara kadhaa.
Naam. Sawa.
Na vile vile kuna swala lingine, unakuta mtu anaambiwa tu na mtu kwamba bwana, naomba simu yako niweke labda laini yangu, ama naomba simu yako nitumie kufanya jambo fulani. Mtu mfahamu, amfahamiani, umekutana tu barabarani. Sasa unakuta umempa yule mtu, kumbe kile alichokuwa anakifanya labda ni kitendo cha kihalifu. Kwa hiyo katika kuja kutafuta tafuta nani mhusika kwenye hili, unakuta umeingia kwenye matatizo. Na unakuwa mara nyingi nawaita watu wanao ni victims. Ni kutokuelewa tu, unakuta umefanya jambo ambalo limekupelekea wewe kuingia kwenye matatizo. Kwa hiyo mambo kama hayo yapo, na mambo kama hayo yanatakiwa Watanzania kama Watanzania wawe waangalifu sana.
Na inapotokea, kwa sababu hayo unayozungumza huenda kuna watu wameshawakuta na inawezekana ya makuta lakini bado haijajulikana, na licha tu kujulikana, au kuna mtu alikuwa ana mpango sasa hivi kuna mtu ameshamwambia labda kesho au lini, bwana ngoja utanisaidia jambo hili au nifanye hivi. Unadhani kiwango cha kurubuniwa ni kikubwa kiasi gani? Yaani ni wepesi watu kiasi gani kuitikia wito wa kurubuniwa katika kuchunguza chunguza, kwa sababu wewe ni mtaalamu wa masuala haya na mchunguzi wa makosa haya katika watu ambao labda imeshaonekana wameingia kwenye matatizo haya. Wimbi lile ni kubwa kiasi gani watu ambao wanarubuniwa, na kwa sababu hata mada yetu tunaangalia wimbi la wananchi kurubuniwa na kuibiwa kwenye mitandao na au kuingizwa kwenye makosa ya kimitandao.
Takwimu ambazo zipo za kidunia ni kubwa, na nasema ni uhalifu huu tunaita phishing. Uhalifu huu ni uhalifu ambao umekuwepo kwa muda mrefu na bado unakuwepo, ni uhalifu ambao unaonekana kwamba si rahisi kuondoka.
Kwa sababu ya matatizo ama mapungufu mbalimbali ambayo yapo kwa watu ambao wanatumia hii mitandao, ikiwemo swala la awareness, ikiwemo swala la watu ambao unakuta wanatumia mitandao hii lakini hawajui zile do's and don'ts ama nini cha kufanya na ambacho anatakiwa kufanya. Na kimsingi takwimu, kutokana na sababu hizo, takwimu zimekuwa ni kubwa sana katika ngazi ya kidunia. Na ukirudi kwenye upande wa Tanzania, watu wengi sana wamekuwa wanaathiriwa, hasa kipindi kile cha vikoba. Wakaja na strategy mpya, wakaja na aina nyingine mpya. Watu walikuwa wanasema vikoba unatakiwa upate mikopo, sijui ufanye hivi ufanye vile. Kulikuwa kuna kipindi hicho. Kwa hiyo haya yamekuwa yakisababisha hali kuwa ni tata sana, na wananchi wa Tanzania kwa ujumla lazima wafahamu kwamba kuna kila sababu ya wao kujitazama mara mbili mbili kwenye swala hili, kwa sababu wakati wowote na kwa namna yoyote mtu unaweza ukajikuta tu umefall victim.
Naam. Sheria ya makosa mtandao ilishapitishwa mwaka jana bungeni na ipo na mamlaka husika TCRA iliweza kutoa elimu sana na ikasema sana kuhusiana na hili na ilitoa tahadhari nyingi sana kuhusiana na hili, lakini tatizo bado lipo.
Mwaka jana mwezi wa 9.
Unadhani tunakwama wapi? Ama sheria zenyewe au ufuatiliaji ama ni nini? Kwa sababu makosa haya bado yapo. Hizo picha unasema tu kumpostia mtu mwenzako picha, watu bado wanatumiana kama kawa, wenyewe wanasema kama kawa au kama dawa. Picha zipo zinatumiana kwenye magrupu ya WhatsApp chats, kuna picha za ajabu ajabu zinatumwa. Watu bado wanadhalilishana kwenye mitandao, na hata ukifungua unaona watu bado wanaibiwa kwenye mitandao.
Cyberbullying.
Unadhani ule hakuna pengine labda mfano ambao umetokea kwa mtu labda watu wakaogopa ama watu wanaona sheria nyepesi?
Swala si sheria hapa. Unajua Bwana Mwaipaya, hichi kitu tumeshakizungumza. Bahati nzuri wakati tuko kwenye mkutano wa usalama mitandao Johannesburg, tuliainisha weakness ama madhaifu ambayo tunayo yanapelekea uhalifu mtandao kuendelea kuwepo. Kwa sababu nafikiri kama nimeelewa swala lako vizuri, ni kwamba kwa nini bado wanaendelea kuwepo.
Naam,
Kwanza kabisa tuna tatizo la awareness, kwamba uelewa bado uko chini, na hata kama kuna nchi ina initiative za awareness, hawafati zile taratibu ama vile vitu ambavyo tumevielekeza kwamba vifatwe ili awareness iwe ni effective ama iweze kufikiwa malengo yake. Na vitu hivyo viko 8. Sasa unakuta mtu anafanya awareness kwa kukurupuka labda, au anafanya awareness lakini inakuwa haifikii wale walengwa ambao tunategemea wafikiwe. Kwa hiyo tuna tatizo hilo. Hili ni tatizo la kidunia na tumeainisha kwamba ni moja ya changamoto kubwa. Changamoto ya pili tunayo ni swala la capacity building. Unajua katika uwezo wale wanaodhibiti, wale wanaotumia wao ni awareness.
kuwajengea uwezo nani sasa wanaotumia, wanaodhibiti.
Wanaodhibiti au wanaoshughulikia haya mambo wenyewe tunawaambia wanatakiwa wapate capacity building. Ni ukweli ambao ni wazi duniani kote tuna mapungufu makubwa ya wataalamu ambao wanaweza kushughulikia uhalifu mtandao, na ambao tupo tumegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Kuna wahalifu mtandao ambao ni wajuzi wa masuala haya, kuna wanausalama mitandao ambao ni wajuzi wa masuala haya, na vile vile kuna wale ambao wapo katikati.
Wao ndio consumers.
Wapo katikati kwamba wao wakati mwingine wanakuwa wanadhibiti, wakati mwingine wanafanya uhalifu. Ndio kilichopelekea tukaleta tamthilia moja inaitwa Mr. Robot ili kulitolea ufafanuzi hili. Alafu sasa kutokana na uhaba huo tunatakiwa tuongeze sasa tuongezee hawa watu uwezo na tuendelee kujenga watu wetu waweze kupata uwezo wa kudhibiti hivi vitu. Na ndio maana tunaleta, na kipindi cha nyuma kidogo nilileta mitaala ikapelekwa katika baadhi ya vyuo ikiwemo pamoja na DIT pamoja na Nelson Mandela na kadhalika, ili tuweze kujenga watu wetu ndani, ambapo ni jambo la msingi, na hili limekuwa ni changamoto na lazima tufanyie kazi. Lakini kuna swala la bureaucracy, urasimu, kwamba unakuta wahalifu mtandao wakati wanapotaka kudhuru hawatumii nguvu nyingi, wana target ya kitu na wanamdhuru mtu ama wanadhuru kampuni ama wanadhuru nchi fulani.
Urasimu.
Lakini sasa unapokuja kwenye upande wa kudhibiti, unakuta mtu anakuwa ana taratibu zimekuwa zimepitiliza. Kuna mwingine huyu asaini, yule apige muhuri, kitu kiende masijala, kifanye hivi, kifanye vile. Unakuta kuna tatizo, na unakuta kama na hili linapelekea kwamba wahalifu wanaona kwamba na ndio maana takwimu zetu au mara nyingi kwenye ripoti ambazo tunazitoa katika ngazi ya kidunia tunasema kwamba unakuta kwamba namna uhalifu unapotokea, muda unaotumika uhalifu fulani kufanyika ni mdogo, lakini muda unaotumika kugundua na kudhibiti ama kutatua lile tatizo ni mkubwa sana, na hilo ni changamoto ambayo lazima lifanywe kazi. Lakini vile vile kuna swala la sheria. Sheria zinaweza zikawepo, lakini sasa jinsi ya kufikia malengo ya hizi sheria zikawa effective, zikaweza kufanywa kazi ni tatizo. Mpaka mwaka 2014 wakati tuliwahi kukaa, ilikuwa ni nchi 4 tu Afrika na tuko na nchi 51. Na Tanzania imebahatika ni nchi za mwanzoni sana kupitisha sheria hizi za mitandao kwa upande wa Afrika. Kwa hiyo ni swala liko pale, lakini sasa kuwepo na sheria peke yake haitoshi. Kuna mambo mengine ambayo naendelea kuyataja, lazima yashirikiane kwa pamoja kuweza kufanya mambo haya yakafikia malengo. Swala lingine ni swala la collaboration, yani mashirikiano. Lazima ili kudhibiti uhalifu huu, lazima mashirikiano ya ndani yawepo na mashirikiano ya nje, yani ndani washirikiane na nje ili kufikia malengo. Na naposema hivi namaanisha kwamba unajua hapa kwetu mfano kuna Mwaipaya, labda na watu wengine pia wafahamu, kuna vitengo kadhaa vinashughulikia masuala ya uhalifu mtandao nchini. Kuna TZSET ambayo iko chini ya Wizara ya Mawasiliano, kuna Cyber Crime Unit iko kwa Wizara ya Mambo ya Ndani, kuna Cyber Desk kule Sheria na Katiba na kadhalika. Yani nikisema nizitaje hapa ziko kadhaa, ziko takriban 6-7. Sasa vitengo hivi vyote kwanza vipo sehemu tofauti, wizara tofauti tofauti. Lazima kuwe na njia maalum ya kushirikiana. Kama hatuwezi kushirikiana ama kama ushirikiano unakuwa ni mdogo, kwamba intelligentsia, information wise na vitu kama hivyo, wahalifu mtandao wataendelea kuzidi watu nguvu.
Na huenda sasa hivi labda wataalamu wamezidiwa na wahalifu, pengine utaalamu, kwa sababu inawezekana hawa wanaofanya uhalifu kwenye wa mtandao na hata kufanya wizi kwa kupitia mitandao, cybercrimes, wanaofanya makosa ya kwenye mitandao, inawezekana kabisa wana utaalamu mkubwa pia kwa masuala haya.
Of course lazima uweze kufanya uhalifu kama huna utaalamu. Na ndio maana pointi ya nyingine ambayo tulikuwa tumeiainisha Johannes.
Sasa swala linavyoonekana kama lina bado liko katika nini, kama kuna tug of war, kwamba kuna uvutano wenyewe, huyu anavuta kama mnavutana ile kamba ile, wanavuta au wanavuta, mwisho wa siku anayezidiwa nguvu anavutwa zaidi. Sasa hivi kamba inaonekana bado inaenda kwao, kama wanazuiliwa, wanaoshindwa, alafu wanarudi kama wadhibiti na wenyewe wanashindwa, wanakuja hivyo. Kwa hiyo inakuwa kama katikati. Ili kuwashinda hawa, vitu gani ambavyo vinatakiwa kufanyika hapo?
Ndio hayo sasa, hayo ya juu, lakini kuna kitu kimoja tunaita point ya msingi tulisema wrong skill set kwenye wrong places na right skill set kwenye right places. Kwamba lazima kuwe na wale watu sahihi kwenye maeneo sahihi ya udhibiti.
Naam.
Na hili linasababishwa na hili lilionekana ni tatizo kubwa, na marais wengi wameweza kuzungumza katika bara la Afrika, wamekubaliana na hii hoja. Hivi karibuni Kenya pia rais wao ameweza kuchanganua hili akasema kwamba lazima lifanyiwe utafiti na litafutiwe suluhu ya kudumu. Na hili tunaita kwamba unakuta sasa mhalifu anakuwa ana uwezo zaidi kuliko mdhibiti. Sasa wewe unategemea vita hiyo itakuwa ya namna gani? Kwa hiyo kimsingi hii ni changamoto ambayo ipo na ipo kwenye, ilikuwepo duniani kote, lakini maeneo mengi yamekuwa wapo kwenye program inaitwa reform, wanabadilisha au wanaboresha hivi vitengo ambavyo vinadhibiti vitu hivi. Kwa hiyo swala hilo ni kwamba lazima kuwe na watu sahihi kuwa kwenye maeneo sahihi ya udhibiti wa uhalifu wa mtandao ili kuweza kuhimili vishindo kutoka kwa watu sahihi ambao wanaleta uhalifu kwa mtandao.
Na tunavyoiangalia hii na vitu tunavyozungumza kute tayari wenyewe sasa hawa, yani kama wanacheka kwa dharau hivyo sasa, tutaendelea tu, tunafanya hivi, tunafanya. Kuna mikakati yote ya kudhibiti hii zaidi ya hii inayofanyika sasa.
Kingazi ya kidunia unajua ni Nilikuwa naongoza jopo la usalama wa nchi za Afrika mitandao, lakini nimeshatoka ile, lakini bado ni member, permanent member. Ni member wa NIST ya Marekani katika wingi yao ya usalama mitandao. Permanent member vile vile. Halafu vile vile nipo kwenye ENISA ya EU ambayo ni ya masuala ya usalama mitandao katika bara la nchi zote za bara za Ulaya. Mimi ni member. Kwa hiyo na wigo mkubwa huwa na mara nyingi tunazungumza, tunajadili na watu wataalamu kutoka duniani kote.
Wenzetu wamefanikiwa kwa kiasi gani na vitu gani ambavyo wamefanya?
Ndio hichi nachokuwa na kuelezea, tuliainisha hizi weakness ambazo zipo na tukaainisha namna gani sasa tujikwamue kutoka kwenye hizi weakness na au mapungufu ambayo yapo. Na bahati nzuri kabisa ni kwamba hakuna namna, lazima tufate taratibu ambazo zimewekwa na wataalamu wa masuala haya ya usalama mitandao duniani kote. Kwa sababu swala hili, Bwana Mwaipaya, nikwambie tu wazi ni kwamba uhalifu huu ni borderless crime. Mhalifu aliyoko Russia anaweza akakudhuru hapa. Mhalifu aliyoko Tanzania anaweza akamdhuru mtu aliyoko China, na mhalifu aliyoko China anaweza kumdhuru mtu aliyoko Marekani. Kwa hiyo na jinsi hata ya udhibiti wake ama jinsi ya kushughulikana kupambana na uhalifu huu ni vile vile hauna mipaka. Ni kwamba mtu namna ambayo wa South Africa wanatumia kupambana na uhalifu mtandao, na namna hiyo hiyo inaweza kuwa applied hapa Tanzania ikatufikisha sehemu fulani. Unaelewa? Kwa hiyo ni lazima tujue kwamba hizi taratibu ambazo zipo katika ngazi ya kidunia zinafuatwa sehemu zote bila kujali kwamba wewe uko katika nchi gani. Na hakuna kitu tunasema labda Tanzania ni kisiwa kwamba wewe unaweza ukafanya haya mambo peke yako peke yako. Lazima kushirikiana na wengine ili kuweza kuhakiki kwamba unafikia malengo. Kinyume na hapo utaendelea kubahatisha na hautafika kwenye.
Haya mambo unaona tunayafuata sisi Tanzania.
Bado tuna changamoto, lakini kimsingi bahati nzuri nimeshaainisha. Waziri wa mawasiliano, ujenzi na uchukuzi Profesa Mbarawa aliniomba nimwandikie kwa kina, na nilimwandikia vizuri sana. Nikamwambia hivi ndio vitu ambavyo vinatakiwa kufanywa kazi, na akakiri kupokea na kwamba atatufanyia kazi. Kwa hiyo mimi na imani naye kutokana na uwezo wake kuwa mzuri, na ni waziri ambaye anafanya kazi yake vizuri, na imani kubwa kwamba ataleta mabadiliko. Kwa hiyo na hasa kipindi hiki cha hapa kazi tu, tutegemee kwamba kuna mabadiliko makubwa yatakuja na yatasababisha hii hali ambayo tunaona sasa uhalifu mtandao kwa kasi hii ya uhalifu mtandao hata hapa Tanzania iweze kupungua kwa kiasi kikubwa. Na hiyo mimi na imani kubwa sana, wala sina shaka kwamba
Mamlaka husika yenyewe kwa mfano TCRA nadhani imefanya kazi kwa kiasi gani katika kuhakikisha kwamba hili swala linadhibitiwa na elimu hasa ile kwa wananchi?
kwa uelewa wangu ni kwamba hivi karibuni kulikuwa TZZ walizindua tovuti ambayo itakuwa inajaribu kutoa awareness kwa umma na sijajua utendaji wake hasa ukoje. Bahati mbaya mimi sikuwepo nchini takriban wiki tatu, nimerudi tu juzi na siku ya tatu leo.
Naam.
Kwa hiyo ila najua kwamba kuna hilo swala la awareness, lakini vile vile kuna mambo mengi, mfano kuboresha mifumo yetu ya udhibiti na kadhalika, inaendelea nchini. Lakini wakati huo huo tafiti zinafanywa hapa hapa Tanzania zimekuwa zikiainisha mapungufu ambayo yapo, na jukumu sasa la Watanzania, ya wadhibiti wa mambo haya ama wanaoshughulikia uhalifu huu, jukumu sasa ni kufuatilia hizi tafiti, kujua uhalisia wake na kuangalia namna gani nini kifanyike ili kuweza kufikia malengo ama kuziba hii mianya ya mapungufu ambayo yapo.
Wewe ni mtaalamu na upo kwenye ni mwanachama kwenye mabodi mengi tu ya usalama wa mitandao Afrika na duniani huku. Kwa mfano tukiangalia hapa kwa Afrika, katika nchi ambazo pengine hata zinazungusha kwa wenzetu tu hapa majirani, mfano Kenya, hapa Afrika Mashariki, wenzetu wanafanya nini katika hili, au hili tatizo na lenyewe kwao ni kubwa kiasi gani ukilinganisha na kwetu, na udhibiti ukoje?
Nitazungumzia nchi mbili, Kenya na Rwanda.
Naam.
Nianze na Kenya. Kenya
Kwa nini Uganda tuiseme?
zipo nchi sita. Sasa nimechagua mbili.
Aha, ndio nasema kwa nini hizo sasa mbili?
Au nimechagua hizi mbili kwa sababu kwanza kuna ni nchi ambazo ziko kwenye kilele, kwenye masuala haya ya uhalifu na teknolojia ziko juu.
Naam.
Aha. Nianzie Kenya. Kenya Ilikuwa hakuna kipindi tunapitia ripoti za kidunia haijatajwa kwamba ni miongoni mwa nchi zimehatarishwa. Nakumbuka mpaka niliweza kuitwa, hata hivi nimerudi nimetokea huko Kenya. Kwa hiyo niliweza kuitwa kule, tukaangalia namna gani tunaweza tukasaidiana kuweza kutatua mambo mbalimbali. Na nilichofanya haya mambo ambayo hapa Tanzania pia tumeshaainisha, niliwaambia wenzangu kule kwamba hivi ndio tunatakiwa tupite, hii nchi tunatakiwa watu tupite ili tuweze kutoka kwenye hiyo list. Maana Kenya mara nyingi ilikuwa inacheza namba 1, 2, nchi mbaya Afrika.
Kwenye uhalifu wa mitandao.
1, 2 wanaathirika sana.
Sisi tulikuwa tunacheza ngapi?
Tulikuwa tunacheza 6 na kushuka.
Tuna afadhali. Kwa hiyo
Kenya ilikuwa mbaya kwenye East Africa. Kwa hiyo tumetumia jitihada. Miongoni mwa vitu ambavyo
sisi wasita kwenye Afrika.
kwenye jitihada ambayo Kenya ilifanya na isifu sana ni kwamba ilianza ku extend awareness, ilikuja kwenye swala la reform kuhakikisha kwamba right skill sets, watu sahihi wapo kwenye maeneo sahihi. Ikaja kwenye masuala ya kuongeza uwezo, capacity building, pamoja na kushughulikia sheria ya mitandao na mambo mengine ya mtandao, pamoja na kuweka bayana takwimu zao ili kujua maeneo hatarishi na kuweza kuongeza nguvu maeneo hayo. Wamefanikiwa kiasi kikubwa. Sasa hivi Kenya haipo kabisa kwenye top 10, top 20, top 30, top 50, haipo.
Wameondoka huko.
Wameondoka, tumebaki.
Sisi bado tumebaki pale pale sita.
Nilivyorudi jana, sio nilikuwa nasoma, sina ile taarifa, sina hakika nayo na wala sijawahi kuiona, lakini nimeona jana wameandika kwenye mitandao ikiwa hata Jamii Forum pia nimesoma kule, wanasema Tanzania imekuwa tena namba 1.
Sisi ndio tunaongoza tena.
Sasa tumekuwa sasa, sina hakika hiyo, mimi sijaiona sehemu wala kwenye jopo la wanausalama kutoka Afrika, kutoka na walivyoandika pale naona ni katika ngazi ya kidunia.
Namba 1 kwa Afrika.
Lakini taarifa ile mimi siwezi kuthibitisha kwa sababu sina uhakika, sijaiona mimi kwenye, nimeangalia, nimejaribu kuangalia kwenye forum zetu zote katika ngazi ya Ulaya, Marekani na Afrika ambazo zote mimi ni member, permanent member, na sijaona ipo, lakini nimeiona kwenye mitandao.
Haipo. Haipo. Sasa zinatoka wapi?
Huenda kuna sehemu wamepata, sina uhakika, kuna chanzo chao labda wamepata hiyo taarifa na iko
Sasa habari ambazo pia naye mtu anaziandika ambazo hazijathibitishwa, wewe huko kwenye forum zote hizo unasema forum zenu zote za kidunia kote ulimwenguni kwa haipo hiyo taarifa kwamba haijatoka, lakini hujaiona, lakini umekuja kuiona kwenye mitandao tu hapa.
sijaiona.
Hii tunahitaji na sio uhalifu wa kwenye mtandao na kuja kusema kwa nini unatoa taarifa ambazo hazina uhakika.
Mimi kitu ambacho ni sifa yangu moja, Bwana Mapaya, anapopata kitu kama taarifa kama hiyo, siwezi mara moja nikakataa kwa sababu sijaiona kwenye forum zetu. Nitakachokifanya, nimeichukua na ijaribu kuizoom, najaribu kuiangalia kwa karibu, uhalisia wake ukoje, source iko vipi, najaribu kuichunguza ile taarifa, kwa sababu unaweza ukasema moja kwa moja si sahihi, ukakuta labda walipata kwenye chanzo fulani ambacho kweli ni sahihi, labda tu mimi haijanifikia ama mimi nimekuwa labda slow kidogo kupata hii maneno. Kwa hiyo siwezi kukataa wala kukubali, ila ninachojua ni hicho. Lakini turudi pale pale kwenye Kenya, baada ya kufuata hizi taratibu zote nimekuambia wametoka. Awareness program ya kwao kule iko juu. Sasa hivi wanafungua kitengo rasmi ama chuo ama institute rasmi ya kujenga uwezo wa watu wao katika masuala haya, kiko kwenye kaunti moja inaitwa Bungoma. Kwa hiyo ukiangalia hizi initiatives zimewatoa hawa kwenye ile list ya nchi hatarishi katika bara la Afrika na duniani, na nimewapongeza sana hivi karibuni. Tuje Rwanda. Rwanda mpaka ripoti tulioipitisha hivi karibuni ilitoka kutoka kwenye kampuni za Ulaya na Urusi pamoja na Marekani, iliainisha kwamba katika East Africa Rwanda pekee ndio ilionekana kwamba imekuwa na tatizo, yani katika ripoti ya karibuni. Lakini nilichofurahishwa na nimesikia raha sana ni reaction ya rais wa Rwanda, Rais Paul Kagame.
Rwanda.
Na ukiangalia kwenye Twitter yangu mwishoni nimetweet mazungumzo ambayo amezungumza ambayo ni mazuri sana. Alireact vizuri sana kusema kwamba ifike mahali tusiruhusu wahalifu wakaturudisha nyuma, uchumi wetu ukarudi nyuma kwa sababu ya wahalifu mtandao. Kwa hiyo ame declare kwamba atatoa ana allocate nafikiri dola milioni na mabilioni 1.5 kujenga kituo rasmi Chenye hadhi ya kimataifa sana na kile ambacho kimejengwa Singapore kwa ajili ya kudhibiti uhalifu mtandao, na anasema kitakuwa mfano na kitakuwa kinasaidia nchi nyingi.
Na wataalamu hapo watapelekwa huko sasa kwenda kusoma huko.
Sasa wataalamu, hilo ni swala lingine, lakini kwanza hiyo hatua tu ambayo amefikia ya kusema kwamba atajenga hicho kituo na hataki wahalifu mtandao warudishe nyuma uchumi, baada ya nchi yake kutajwa kwenye ripoti hii ya mwisho kwamba ni nchi ambazo imekuja kwenye namba imeingiza kwenye namba, imeingia kwenye top 20, top 10.
Hata na hatarishi.
Ni hatua nzuri rais wa nchi kuchukua hizo hatua. Nimefuatilia speech yake, nimesikiliza mwanzo mwisho, na indeed nimekuwa very impressed. Nikaona kwamba Rwanda nao sasa hawatukubali kwamba swala hili liwe ni changamoto kwao.
Asante sana. Na tumeangalia katika nchi hizo zingine, yani kama hadithi vile, nafurahi sana ninapopata haya. Na tumeangalia huko Kenya, tumeangalia Rwanda, kwenye nchi ambazo zinatuzunguka na wenyewe hali ikoje, na tumejiangalia sisi wenyewe hali ikoje. Wananchi wanatusikiliza sasa hivi. Unadhani katika haya ambayo umeyataja, kwa sababu hivi juzi tu mfano sheria ya mtandao imetoka, haijatoka muda mrefu sana.
Mwaka jana
Kwa hiyo watu wakawa wanaogopa ogopa kila mwanzo mwanzo, watu wakawa hata ukimtu anasema kutumia nakumbuka kuna kampeni moja ilikuwa nzuri, ile kampeni yao tu ilivyokuwa walivyotengeneza ule msemo wa kampeni kwamba ukipata tu message delete, futa kabisa. Ilikuwa ni kampeni ya TCRA hiyo. Na watu mara kwanza kweli wakipata mtu alikuwa anafuta au anakaa nayo anasikilizia. Lakini mtu mwingine anajaribu anatuma anasikilizia ikoje. Sasa watu walikuwa wanazungumza bana, mbona poa tu. Natuma, yule anatuma, mtu anapata hii anatuma. Sasa katika hali ya uhalifu hii, mimi nimetumiwa na mimi naingia kuwa kwenye tatizo kama ni mhalifu. Nimetumiwa kesi sijaisambazwa kwa mtu mwingine yote.
Haiwezekani. Haiwezekani. Hiyo duniani kote hakuna kitu cha namna hiyo kwamba unapopokea tu uingia kwenye utata, hapana. Lakini naomba nieleweshe kitu kimoja. Unajua, isifikie tu moja kwa moja tukasema labda kuna udhaifu, mbona mimi natuma tu, mbona sioni chochote kinatokea. Popote pale duniani kote.
Wakina Kileo wameshindwa kazi.
Duniani kote wahalifu mtandao ni sana wahalifu mwingine wowote. Kwamba wewe Bwana Mwipaya umeona mtu amekutumia kitu si sawa, ama mtu ametumia jina lako vibaya, ama amefanya chochote kile unaona kwamba kitu tunaita cyberbullying. Kuna mwingine amekudhalilisha kwenye mtandao, tunaita cyberbullying. Yaani kwa namna yoyote ile, jukumu lako wewe kama mwathirika lazima utoe taarifa. Unapotoa taarifa sasa ukaona haifuatiliwi ama haifanyiwi kazi, pale una haki ya kusema kwamba mambo haya yaende sawa. Lakini sasa Watanzania nilichokiona ama kwa uzoefu wangu nilioangalia haraka ni kwamba watu wanakuwa yanatokea, wanategemea kwamba kuna mtu atakuwa yuko somewhere na kazi yake ni kumonitor nani ametukana, nani amefanya hivi. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kazi hiyo. Wewe toa taarifa, alafu taarifa yako uone kama haitafanywa kazi, kama mhusika hatakamatwa. Unaweza ukaniuliza mbona kuna wengine imekuwaje bwana, kuna wengine hata taarifa ikutolewa lakini wameweza kushikwa. Kuna national interest. Mfano, unakuta mtu labda amemtukana rais. Unakuta sasa jamhuri sasa ndio inakuwa inamshtaki yule mtu. Serikali sasa inakuwa inamshtaki yule mtu. Kwa hiyo tutegemee mtu mmoja mmoja aje alete mashtaka yale. Serikali kama serikali inamshtaki yule mtu na taratibu zinaanzia pale. Kwa hiyo yule mtu anakuwa unaona ndo amekamatwa, ameingizwa kwenye mahakama na kadhalika.
Mtu anamdhalilisha mtu kwenye mtandao, ina maana jamii yote inaona. Ina maana anaikosea hata jamii.
Jamii.
Unaona?
Na ndio jukumu lako wewe kushtaki, kama sio wewe mwingine ambaye ameona amekerwa na kile na lile jambo, anaenda anatoa, anashtaki na anapeleka kile ambacho amekiona ambacho si sawa. Na baada ya pale lazima taratibu zichukuliwe. Sasa wewe utapokuwa kimya, mwingine awe kimya, au wote tuwe kimya, alafu tuseme kwamba tusubiri kuna mtu atakuwa yeye kazi yake ni kumonitor kila kitu, itakuwa si sawa. Na kama ulimsikiliza Profesa Mbarawa wakati sheria hii inatoka, alisema kwamba very clearly akasema kwamba sheria hii imekuja, lakini pia tunahamasisha watu wao wanatoa report, kwa sababu wasitegemee kwamba kuna mtu atakuwa yeye kazi yake ni kumtazama kila mmoja. Watanzania tupo wengi, na hata mtu akiwa namna hiyo atakuwa chizi muda mfupi sana kama atakuwa anamwangalia kila mmoja na kuweza kuchukua kuleta impact kwa kila mtu mmoja. Kwa hiyo lazima ya Watanzania wafahamu kwamba nao wana jukumu, wana jukumu la kutoa taarifa wanapoona matatizo haya ili yaweze kuchukuliwa hatua.
Cyberbullying ambayo ametuambia hapa. Bullying ni B O R, Aha, cyberbullying.
Bullying and you.
Aha. Sasa katika hali kama hii, watu wengi, kuna wengi wameathirika na hili jambo. Kuna watu wamedhalilishwa, kuna watu wameshaibiwa kwenye mitandao, kuna watu wamesharubuniwa kwenye mitandao, wanaugulia ndani kwa ndani. Umetuambia hapa kwamba anapaswa atoe taarifa, lakini licha ya kutoa taarifa, mtu ambaye tayari ameshafanyiwa vitu kama hivi, hatua gani ambazo anatakiwa achukue na anatakiwa afanye nini na aende wapi?
Kwanza kitu cyberbullying ina effect kubwa sana, na kwa watoto, kwa watu wazima, na watu wengi wamekuwa wakifa wakijiua kwa sababu ya kudhalilishwa kwenye mitandao. Unakuta mtu mwingine kuna watu wengine wanafanya huu uhalifu wa cyberbullying bila kujua anachofanya ni cyberbullying. Kwamba unakuta mtu mwingine amemdhalilisha mwingine, labda amemtukana mwingine kwenye mtandao, ama mwingine amemrekodi mwingine akiongea kitu fulani alafu akakisambaza kwenye mitandao. Anambully huyu mtu lakini kupitia mitandao. Ni jambo ambalo ni hatari sana. Na watu wengi wamekuwa wakipoteza maisha duniani kwa sababu ya hii cyberbullying. Na ni lazima watu wajue kwamba ni kosa, na unapofanya hivyo unajiingiza kwenye matatizo. Lakini turudi kwamba mtu ufanye nini. Cha kwanza unatakiwa uripoti.
Wapi?
Tuna kitengo maalum kinaitwa Cyber Crime Unit. Kwa hiyo wanaohusika polisi.
Polisi ama wapi?
Kwa hiyo wewe unaenda kitengo cha Cyber Crime Unit ambacho chenyewe ndio kinashughulikia na uhalifu mitandao nchini. Wewe jukumu lako kama Mtanzania, unaenda kwenye kituo chochote cha polisi ambacho ipo karibu yako, unatoa yale maelezo na kupeleka yale mambo yako, sababu hatutegemei watu wote waende headquarters, maana ipo headquarters. Kwa hiyo vituo vyote vina uwezo wa kupokea yale maelezo. Kwa hiyo unapotoa yale maelezo yako kwenye kituo hicho cha polisi, wale sasa wanakupa msaada wa kuhakikisha wale wanasafirisha yale mambo yako ama taarifa zako kwenye kitengo hicho cha Cyber Crime Unit ambacho kiko chini ya jeshi la polisi. Kinapopelekwa kule sasa, wale wanachunguza na wanafuata taratibu na kumshughulikia yule ambaye anaonekana ana tatizo. Kwa hiyo hilo ni swala la kwanza. Lakini swala la pili, mfano mtu amedukua akaunti yako, ama mtu umeona kwamba kuna uhalifu fulani unafanyika kupitia akaunti yako ama kupitia ATM yako ama simu yako na kadhalika, lazima uchukue taratibu za kama ni PIN, kama ni password unabadilisha mara moja. Kwenye mitandao hii,
Kesha ingia kabadilisha yeye huko.
mitandao hii inakupa fursa wewe kuweza kubadilisha. Mitandao hii inakupa fursa wewe kuweza kuripoti tatizo ambalo limetokea kwenye nani yao, na wale wanachukua njia za kurudishia. Ndio maana nilisema unaweza ukawa una email yako. Unajua unapoandika password, unapotengeneza password, unaposajili unajisajili na email yako. Kwa hiyo ile email yako sasa kule ndo atakupelekea taarifa zako za kuweza kurecover ile account yako. Na unaweza ukawa na email mbili ama tatu. Kwa hiyo unaweza wakakusaidia kule, na kuna wengine wanatumia mpaka namba za simu. Kwa hiyo lazima utafute taratibu za kurudisha kile kitu, lakini kutoa taarifa ni muhimu. Kwa sababu mfano mtu ameweza kuitumia akaunti yako vibaya, wewe hujatoa taarifa, umekuja umeonekana ni wewe, ukaja ukashikamatwa, labda ulikuwa hujatoa taarifa yoyote. Sawa, uchunguzi utakuja utathibitisha baadaye kwamba wewe hukuhusika, lakini mwanzo katika zile hatua za kwanza lazima utakuwa umepata joto ya jiwe kidogo, kwa sababu akaunti ni ya kwako. Sasa hujatoa taarifa kwamba kuna mtu anatumia akaunti yangu vibaya.
Nitamjuaje? Nyiwe wataalam wa usalama wa mtandao na uchunguzi wa makosa ya kidigitali. Na mtu akija kushtaki, na mnaweza mkamjua ni nani ambaye anatumia kutokana na alivyojisajili. Sasa anaweza akatengeneza tu email lakini ikawa
Hapana, kuna kitu ambacho ni unique. Unapotumia kifaa mobile kama simu, kuna kitu kinaitwa email.
Ndio.
Kila mtu anayo unique.
Naam.
Wewe hata utumie useme unatumia jina la uongo, unatumia nini, email yako itakutambulisha mhusika ni nani. Moja. Unapotumia computers kuna kitu kinaitwa IP address. Kwa hiyo wewe hata kama utaiba kitu cha mtu
Kwa kama mnajua kwa kompyuta imetumika ITV, na ni
ni hii hapa lakini sema tu huyu ameamua, alidukua, anatumia akaunti ya mtu ambaye yuko Kigoma, lakini mhusika hasa yuko sasa.
aha. Na mnajua kabisa huyu anayefanya hivi yuko wapi na anatumia kompyuta fulani.
Na hilo ndo pale tunapoingia kwenye digital forensics investigations, ambapo tunaposema digital forensics sasa ndo kujua mhusika halisi nani, ambao ni kitu ambacho nimesomea takriban miaka 6.
Oh.
Kwa hiyo
Mbobevu huko.
sasa ni kitu ambacho unaingia ndani sasa kujua hasa mhusika ni yupi, na kama ulimsingizia mwenzako utapata shida ya kutosha.
Ndo. Yaani kama hadithi fulani hivi, lakini na naamini hata msikilizaji aliko anafuatilia kwa makini, kwa sababu naamini kwa namna moja ama nyingine unaweza kaa naye ni mwathirika wa tatizo hili, aidha kuibiwa kwenye mtandao ama kudhalilishwa kwenye mtandao. Lakini bado kuna suala la wizi, tukiacha udhalilishaji na nini na nini, haya masuala ya wizi wa kwenye mtandao, hasa kwenye hizi sasa hivi tunatumia simu za mkononi katika kuvuta pesa benki wakati mwingine, ama katika kutoa pesa kupitia mitandao ya simu. Inakuwaje mtu anaweza akaja akasema pesa yangu ni kwenye akaunti yangu kuna kiasi fulani, lakini naona haipo. Simu nayo wewe mwenyewe. Mtu mwingine inakuwaje anachukua pesa zako, simu nayo wewe, hana password yako wala nini, unashangaa pesa tu zimeondoka. Unaanza kusingizia hawa kampuni fulani sijui wamenibia au wezi. Unaanza kulaumu kampuni, kumbe kuna mtu mhalifu katikati kaingia akachukua pesa.
Pia kuna insider threats. Kuna threat kubwa ambayo imekuja sasa hivi, tumekuwa tukijadili sana kwenye ngazi ya kidunia, na wiki inayokuja hivi ni miongoni mwa mada ambayo tutazijadili Ethiopia, na mimi ndio nitaongoza ule mjadala nchini Ethiopia. Kwa hiyo kuna hili pia changamoto ya insider threats, kwamba kuna watu wanatumia watu ambao ni insider, ni ndani, wanakuwa wamepata taarifa za watu, wanashirikiana na watu wahalifu wa nje kuweza kuhujumu watu wengine. Hilo lipo na limeshagundulika na linafanywa kazi. Na hata ukiangalia Mr. Robot pia tumekuwa tukilielezea hilo kwenye tamthilia ile. Hilo ni moja. Lakini vile vile kuna swala kwamba sasa hivi watu wamekuwa wakilalamika, nimekuwa nikisikia sikia wanasema unapopoteza simu ama unapopoteza laini yako, taratibu za kuirejesha ile namba yako zimekuwa ni changamoto. Wanasahau kwamba ni kwa ajili ya usalama wa taarifa zao, usalama wa pesa zao na kadhalika. Unapokuwa umepoteza mtu, kuna kitu kinaitwa swapping. Mtu anaweza kuswap namba yako ya simu ama akaswap ile line yako ili akawa anaitumia. Wewe kuna shangaa huna service, lakini kuna mwingine anaitumia ile line yako, ameshafanya swapping.
Anaiswapu vipi? Kwenye kampuni ya simu?
Anafanya swapping.
Kwenye kampuni ya simu?
Swapping, yes. Kuna swapping two ways. Kuna mtu anaenda kuswap kwenye customer cares, na kuna wengine wanatumia uhalifu.
Kule najua uwezo, kwa sababu kama una vielelezo ambavyo wao watakukubalia kwamba kitambulisho kama wewe umekisajili.
Na hiyo sasa ndio miongoni mwa control ambazo zimewekwa. Mwanzo ilikuwa haipo hiyo. Hiyo mwanzo ilikuwa haipo. Sasa hivi ndio control hilo. Nani, watu wangapi, watatu na nini. Na watu wengine wanakuwa wamekuwa wakiona hiyo ni kazi ngumu, kwa nini nianze kufanya hivyo wakati naweka namba yangu?
Una simu ambayo unapiga sana, unaambiwa.
Kwa hiyo kuna swala kama hilo. Kuna huu uhalifu wa swapping ambao kuna kutumia mitambo, kutumia vifaa vya kihalifu, kuna watu wanafanya swapping ya namba za watu, ama kutumia kampuni fulani ya simu ambayo wanaenda ambayo wewe namba yako imesajili kule, wanaenda wana claim kwamba amepoteza namba ya simu baada ya wewe kukutoa hewani. Na mara nyingi unakuwa na target mtu unapokuwa safarini ama unakuwa kitu kama hichi. Kwa hiyo hili linaweza likatokea. Na baada ya hapo mtu yule, kama nilivyokueleza mwanzo kabisa wakati tunaanza mazungumzo, nilikwambia maneno haya ya siri, hasa PIN ambayo yanakuwa ni maneno manne. Watu wengi wanatumia mambo ambayo ni rahisi. Unakuta mfano mimi wanatumia mwaka wa kuzaliwa mwaka 1900 labda 89, anasema hii ndio PIN yangu. Sasa mtu anapokuwa amepata ule mwaka wako, na unakumbuka sasa hivi social media watu tuna expose details zetu nyingi, mwaka uliozaliwa na vitu kama vile.
Kila kitu na una
Kwa hiyo unakuta mtu akishapata ile mwaka wako wa kuzaliwa, anakuwa amepata pin yako. Hilo ni changamoto. Niliwahi kuzuru sehemu moja panaitwa Ngira, huko Kilimanjaro hivi karibuni, mwanzoni mwanzoni. Niligundua kwamba niliona kitu kimoja cha ajabu sana. Unakuta mtu anaenda kutoa pesa kwenye kampuni ya simu, kwenye hao wakala wa mobile money.
Naam.
Anapoenda pale anampa simu yake, bwana, simu yangu ni hii hapa, pin yangu ni hii hapa, nataka shilingi 50,000. Sasa yule wakala anamtolea, anaingiza pin, anaona.
Nikawa nimeona ajabu sana, ikabidi nimuulize wakala, nikamwambia mbona watu wanakupa pini zao, wanakupa simu yao, yani wewe ndio unatoa pesa kule. Anasema bwana, trust, wameniamini. Lakini sasa kijijini awareness hii haipo kwamba pini yako ni pesa yako. Kwa hiyo unakuta mtu wa kijijini analalamika.
Yaani ndio kila kitu.
Sasa kile kitendo niliona ni cha ajabu na nikaona kwamba pale pia kuna tatizo la awareness. Watu wa vijijini hawajapewa hii awareness kwamba huwezi kwenda kwa wakala ukampa simu yako ukampa na pini yako ili aweze kutoa pesa zako. Unaona? Kwa hiyo nimeona hivi vitu vipo. Sasa mtu tukio kama hili, mtu anakuwa amepata ile pin yako, hata kama ulikuwa umetumia pin tofauti na mwaka wako, labda tofauti na namba 123. Baada ya hapo akifanya swapping au anaweza akatumia njia nyingine tofauti tofauti ambazo zipo, siwezi kuzielezea kwa kina, wakaja akatoa zile, akaiba zile pesa zako, utamlaumu nani? Tayari wewe mwenyewe umekuwa ni careless. Ni ufanye mambo haya the way yanavyotakiwa yafanywe.
Naam.
Kwa hiyo tunarudi kwenye awareness, ni changamoto, na mambo mengine ambayo yamezungumzwa ni bado
Na mimi umeshakutana na swala hili hata kwenye ukurasa wa Facebook unaweza kukuta mtu kwenye inbox yako anakutumia, unaona labda mtu wa nje huko, hai, mimi fulani, picha ya mrembo tu hivi, unajua kama fulani anakutumia picha ya mrembo, mimi fulani niko sijui sehemu fulani, nimekuwa niko interested na wewe, kwa hiyo naomba unitumie email
Yako
yako ili tuweze kuchati zaidi na nikutumie picha zangu nijui na nini na nini.
tuendelee kuchati zaidi. Nikutumie na picha zangu, tufahamiane, labda tunaweza tukawa tuna future.
Unaona
Ni matatizo, huo uhalifu huo tunaita phishing.
hiyo, wale wote ni wahalifu wale.
Ile uhalifu wa namna hiyo tunaita phishing.
Sasa ile email anataka ukimpa email what is next?
Email yako manake yeye target zinaweza zikawa nyingi. Miongoni mwa target ni anajaribu kutrace ajue IP address yako ni ipi. Na mtu anapopata IP address yako ni kile kitambulisho chako kwenye kompyuta yako anatumia.
Unaposema IP address ni nini? Aha. Hata kama anatumia simu ya mkononi?
Sasa akisha kipata kile inayo IP address ambayo inaambatana na email number.
Aha.
Kwa hiyo inakuwa target yake ni kupata ile. Kwa hiyo kile kitendo cha wewe kubadilishana naye, anaweza sasa akaenda kutafuta njia mbalimbali za kuingia kule mpaka akaja kupata hiyo IP address yako. Na kitu kingine ambacho wanakuwa na target ni kutengeneza watu wanaitwa kitu kinaitwa zombie. Kwa hiyo mtu unakuta amekutumia hivyo vitu ama hizo detail, na wewe ukavutiwa ukaenda ukapeleka email, hata kutumia attachments, sio picha. Kwa hiyo atakutumia attachments. Wakati unapofungua zile attachments inakuwa ni malware ambayo inakuwa activated kwenye kompyuta yako, na kama umeconnect labda na kompyuta nyingine nyingi kwenye ofisi, wote mnakuwa mmeathirika. Anakuwa anaweza kutake control
Kompyuta yako
ya kompyuta zenu. Kwa hiyo tayari anakuwa anaanza sasa kufanya uhalifu mwingine, na anaweza kukutumia wewe kama mhalifu pia kuweza kusababisha
anafanya yeye, lakini inaonekana wewe ndio umefanya.
hilo. Ndi moja, lakini vile vile anaweza kukutumia wewe kwenda kudhuru watu wengine kupitia uhalifu unaoitwa DDoS attack, Distributed Denial of Service attack, kwamba unakuta wewe sasa kompyuta yako inasambaza malware kwa watu wengine. Hujawahi kukutana na tukio kwamba watu wanakuambia mbona bwana Mwaipaya unatutumia email watu wengi?
Ndio inatokea sometimes.
Unakuta email yako inatumia lakini sio umetuma. Na mara nyingi unakuta wanasema nimefanikiwa kwenye biashara, nilikuwa nafuatilia link hii, link hii hapa.
Ndio hicho kingine.
Unakuta sasa tayari wewe ulishakuwa victim. Sasa yule mhalifu sasa anakutumia wewe kutengeneza victims wengine wengi. Na kwa sababu sasa wewe ni trusted contact, mimi sina kujua, tunawasiliana. Kwa hiyo kitu kinachotoka kwako najua ni kitu ambacho sio cha kihalifu. Kwa hiyo maana yake sasa email nitakayoipata kutoka kwako ni rahisi mimi kubonyeza ama ni rahisi kufuatilia. Kumbe wewe tayari mhalifu alishakurubuni na amesha take over your system na anaanza kusambaza ile malware kwa watu wengine. Kwa hiyo kinachopelekea pale ni nini? Utajikuta wewe sasa ulitumika kusambaza uhalifu huu kwa watu wengine. Kwa hiyo hii ni changamoto. Na watu unakuta wengi hawajui hivi vitu, ni vitu ambavyo ni awareness, lack of awareness.
Kwa hiyo bana, wewe ukiona kitu kwenye si Facebook mtu anakutumia, nitumie email yako, kataa.
Havijulikani. Achana nayo.
Achana naye, yani ni balaa hiyo unaisikia hapo. Unaweza ukawa shangaa unakuja kukamatwa siku nyingine hapo kwamba wewe ni mmoja kati ya wahalifu, wakati kumbe kuna mtu huko amekuingiza kwenye masuala hayo, wewe kwamba anatumia, anafanya uhalifu lakini kwa kupitia vitambulisho vyako ambavyo unavitumia kwenye kompyuta ama kwenye simu yako.
Alisha kuingia.
Asante sana. Nikushukuru sana, na moja kwa moja hebu tuwasikilize wasikilizaji, alafu tutarejea na mengi sana ya kuongea kuuliza mimi, lakini naamini wasikilizaji pia Nimeuliza mengi kwa niaba yao, lakini naamini nao wana mengi mengi ya kuweza kukuuliza katika kipindi hiki Hoja ya Leo kutoka Radio One Stereo ambayo inatangaza toka Mikocheni jijini Dar es Salaam, Tanzania, na tunakwenda pamoja mpaka tamati ya kipindi hiki. Nipo hapa na mtaalam, nipo na mtaalam wa usalama wa mitandao, lakini pia na mchunguzi wa makosa ya kidigitali, na si mwingine ni Yusuph Kileo, na tunajadili hapa kuhusiana na kufuatia wimbi la wananchi kurubuniwa na kuibiwa mitandaoni. Je, kuna mikakati gani katika kudhibiti na kuelimisha jamii juu ya adha hii? Mikakati ndio hiyo ambayo tunaweza tutaelezwa tena baadaye, lakini moja kwa moja nianze sasa kuangalia yale ambayo yamejiri kutoka kwako. Simu naona tayari zimekwisha anza kuita, naamini kabisa watu wengi mtakuwa mna hamu ya kuweza kuuliza na kujua mengi kuhusiana na hili, kwa sababu inawezekana kabisa kwa namna moja ama nyingine umekwisha athirika na suala hili. Mpaka sasa watu ambao wameshatembelea tangu tumetambulisha mada hii ni 6,407 ambao wanatufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Lakini moja kwa moja nikianza na Hamisi Mbwana Israel anasema toka Masai Mpwapwa, serikali kupitia mamlaka husika ni vyema zikasimamia vyema tatizo hili. Mtandao inaiba, anasema mitandao inaiba pesa zetu pindi tuziachapo kwa njia ya salio la kawaida. Watanzania tunaibiwa sana na mitandao. Yeye anasema ya mawasiliano. Sasa sijui na hilo lina ukweli kiasi gani. James Masawe wa Singida Masai, kwa kweli kwa maoni yangu ni kwamba mamlaka husika waliangalie hilo kwa umakini zaidi. Sisi wananchi ndio tunaumia sana. Nawatakia jioni njema hapo studio. Ramadhani Mchomvu, mpenda amani wa Mlandizi pale. Kiukweli utapeli huu umekithiri hapa Mlandizi, wengi wao wamelizwa. Mfano, mtu anapigiwa simu kupitia simu yangu nikiwa mimi ni mzima simu. Najiuliza utaalamu huu wanaotoa wapi? Au maana kusajili line ilikuwa nini? Mamlaka husika iache kulala ilitazame hili. Inawezekana yaani mtu anampigia mtu mwingine kupitia namba yangu hata kama nimeizima.
Yapo wale kama huu.
Hatari sana. Adrian Emmanuel wa Buhogwa pale Mwanza, kimsingi watumiaji walio wengi wa mtandao hawana elimu ya kutosha juu ya swala la uhalifu wa mtandao. Anasema kudownload linki mbalimbali wakati anajaribu kuinstall ndipo ndipo anasema niliombwa nitume 30,000 kwa mtandao wa simu, sikutuma na nikaishia hapo hapo. Hivyo elimu zaidi itolewe kunusuru jamii. Kambwi mzee toka Chamazi, kiukweli mamlaka husika anasema hili swala linaijua ila haijatoa ushirikiano wowote juu ya swala hili, na sisi watumiaji wa mtandao tuwe makini kwenye masuala haya, maana kuna wizi mwingine anasema kuna wizi mwingine tuna uwezo wa kuepukana nao. Mayunga Mkubwa kutoka Singida anasema hivi inakuwaje mtu anakupigia simu anakutajia salio lako la account za kwenye mitandao, kwenye mitandao ya simu, kalijuaje salio la mtu huyo na ambaye hata humjui? Mtu anakupigia na kwambia wewe bwana, simu yako ya kwa mfano Tigo Pesa au M-Pesa au Airtel Money ina kiasi fulani cha pesa. Uongo uongo. Unashangaa kweli na anakuta kweli kumbe vitu kama hivyo. Anasema amejuaje? Huyu mwingine anaitwa Wolfgang Emmanuel Mkenda anasema mshabiki wa Manchester United na Simba Sports Club. Asante sana. Pande za Kimara Stop over Dar es Salaam. Hapo ni jamii kujipanga na kuelimisha tu, tuko pamoja sana. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi. Vile vile Musa Zuberi Kabumae wa Chanika Dar es Salaam, wizi wa mtandao upo sana, cha msingi kwa mamlaka husika ni kutoa elimu na mwongozo wa atakayehusika na wizi wa mtandao na akibainika achukuliwe hatua stahiki ili iweze kuwa mfano kwa watu wengine wenye tabia kama hizi. Musa Zuberi Kabumae, asante. Dennis Michael Mpagama wa Power Family pale Tabata anasema mwananchi, tatizo lipo kwa sisi wenyewe. Mamlaka husika inapotushauri huwa tunapuuzia, ila yakisha tukuta Tunaanza kuilaumu mamlaka husika. Wahusika tunaweza tukawa tunawajua, ila hatutoi taarifa katika sehemu husika, tunawafichia maovu na hivyo yanazidi kuendelea na yanatutafuna sisi wenyewe. Moja kwa moja tuende kwenye upande wa line za simu sasa. Kwenye simu hapa tayari pia nina wasikilizaji kwenye line. Hello.
Hello.
Habari za jioni.
Salama, naongea na Wichiwan kutoka 89.7.
Dar es Salaam. Karibu sana. Uko upande gani? 89.7.
Kutoka Bibo.
Karibu sana. Bila shaka unatufuatilia na mtaalam wa usalama mtandao na mchunguzi pia wa makosa ya kidigitali Yusuph Kileo. Una lipi la kuweza kumuuliza?
Mimi nimewafuatilia, sema mimi niko na swali. Siku la mtandao wangu ni mtandao wa simu, laini yangu ni sajili kwa kitambulisho changu, lakini kule makao makuu nikakuta nimesajiliwa kwa jina la kike, lakini huku kwenye laini mtu akinitumia hela nakuta jina langu lile lile, ila makao makuu jina lingine. Hii inatokana na nini?
Asante sana. Umeelewa? Asante. Twende kwa huyu hapa. Hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari za wakati huu?
Halo.
Tunakusikia vizuri. Nani mwenzetu?
Hii ni sauti ya Uncle Silimu kutoka maeneo ya Igurubi Igunga.
Karibu, bila shaka unatufuatilia vizuri. Nini swali lako, maoni?
Asante sana. Mimi nataka kutoa wazo kwamba serikali iweze kuzingatia masharti na iweze kudhibiti yale sijui makampuni ambayo yanayofanya hivyo, sijui ni watu tu ujanja ujanja ambayo wanayotumia bila mwelekeo wote ule. Ina maana mimi naiomba serikali iweze kuchukua tu ile hatua, wale watu ina maana wasirudie tena mara ya pili.
Asante. Haya. Hello.
Kama umetoa habari yako.
Salama Baba Jumaa, karibu.
Haya bwana, mimi niko naomba serikali kudhibiti mambo ya mtandao bwana, au aidha mambo haya ya mtandao yaendelee kabisa. Kwa shauri sasa hivi mitandao wengi kabla ngombe inasema uongo. Kama juzi hapa tulivyosikia kwa mama wetu waziri nani kujiuzuru, kumbe ni habari za uzushi. Ni kwamba ile habari imetusikitisha sana katika watu sisi tunaangalia mitandao. Sasa mimi niko naomba hii mitandao iondolewe, maanake inachochea habari za uzushi, ifungiwe kabisa katika mitandao. Huu ni hao Baba Jumana, nasema hivi bana.
Haya, asante sana na nashukuru na hapa tunalijadili zaidi kufuatia wimbi la wananchi kurubuniwa na kuibiwa mitandaoni. Je, kuna mikakati gani katika kudhibiti na kuelimisha jamii juu ya adha hii, kuibiwa na kurubuniwa kwenye mitandao? Ndio swala ambalo liko mezani hapa kwenye line. Kiacha hapo kwenye line hapa. Hello. Hello.
Halo, habari za hapo studio?
Studio ni kwema kabisa. Nani mwenzetu?
Unaongea na Christian Moshi kutoka eneo la shamba hapa.
Karibu kutoka Kinondoni Shamba, na niko na Bwana Kileo hapa, mtaalamu wetu wa masuala ya mitandao.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi nimemsikia kwa makini sana na kwanza mpongeza, ameeleza vizuri sana ingawa kuna mambo maeneo mengine hajaeleza zaidi. Kwa mfano kuna matapeli wanatumia, wanablock namba yako kwa kutumia namba wanatapeli.
Kama nini?
Bana, mimi ndo mtu fulani, mimi ndo John. Kwa hiyo nenda pale katika kabati kuna milioni 3 kachukue mzee dereva anakuja hapa. Kwa hiyo watu wameshatapeliwa mnayo, wameshatapeliwa. Yaani hata inajulikana na polisi. Hiyo moja. Alafu pili, kama huyo mwingine hapa alisema kwamba katika mambo ya Tigo Pesa, yaani unaweza kwenda kwa wakala, wewe unaitwa John, ukashangaa wakala anakusomea kwamba wewe unaitwa Hamisi. Alafu kwa wakala ameshazoea, anasema mambo ni mafaida. Sasa haya makampuni ya simu yatakiwa yao makini. Alafu ya tatu ya mwisho, wewe unaweza kujiunga kifurushi cha baki 200 katika simu. Hiyo 200 wanakomba pia. Vitu hivyo unaona ujamaa pia hajaeleza. Kwa hiyo makampuni ya simu nao yatakiwa wawe waangalifu sana, maana kwa namna moja au nyingine inaonekana wanahusika nao. Haya, mimi ya kwangu hayo tu. Asante sana.
Nashukuru, asante sana. Na tukizidi kusonga mbele, nikiongezea swali lake kuhusiana na ile kwamba mtu mwingine anaweza kahack simu ya nambari yako ya simu akampigia mtu mwingine au akatuma kwenye mtandao, mimi fulani najua kabisa Kileo rafiki yangu, na unajua kabisa bwana mimi Abdallah Mwipaya, na wewe unajua Abdallah Mwipaya rafiki yangu kweli, na nimepata tatizo fulani fulani, naomba nitumie pesa.
Na unaona siwezi, huyu bwana kakwama kweli, siwezi kweli, unatuma. Na ndivyo hivyo kwa watu wengi wengi wengi, na watu wengi wameshaibiwa namna hiyo.
Nimekuwa nikisikia sana hilo, nimekuwa nikilisikia sana na lipo, na ni kweli lipo, lakini pia ni umakini, kwa sababu unajua ndio hilo unaambiwa kabla hujachukua hatua lazima uconfirm kwamba mhusika ndio halisi ana shida hii ama sio.
Mlisikia hilo? Naam, asante. Naam, ama sio? Naam. Asante sana. Ngoja twende tena hapa kwenye line. Hello. Hello.
Halo, Abdalla Mwaipai, ya habari ya wewe?
Salama kabisa Manase Aram Haha Hamba ku, habari za Lumumba?
Bwana Lumumba, kukwema kumetulia kabisa baba.
Karibu sana. Tunaangalia hapa wananchi kurubuniwa na kuibiwa kwenye mitandao. Wewe nini maoni yako? Nipo na mtaalamu hapa wa usalama mtandao na uchunguzi wa makosa ya kidigitali.
Ndio sasa. Mimi kwanza ambacho nimefurahia kana kwamba Radio One imefanya jambo moja zuri sana kwa kuona kwamba kuwa kuna wizi kama huo wa mitandao na kuwaita wahusika kama huyo kuja kutoa elimu hiyo. Hiyo elimu aliyoitoa ni wengi mambwinyi ambao tulikuwa hatujaelewa, mojawapo mimi, ya kwamba kuwa kuna ujanja ujanja kama huo au matumizi mabaya ya simu. Sio wengine kazi yetu kupiga simu tu basi, hata message wengine hatujui kuandika. Umeelewa? Piga tu, hamna kupiga wala nini. Sasa baada ya vitu kama hivyo, ina maana vimenifundisha hata mimi hata kumpa mtu simu yangu akaitumia, labda anaweza kumsema mtu vibaya, lakini wale watanishika mimi jinsi nilivyoigundua sheria hiyo. Sasa basi, katika wizi wa mitandao, makampuni ya simu wenyewe wamekuwa wizi. Unajiunga kwa shilingi 500 mathalani, sasa hivi wanakuambia mwisho saa 6, hata kama hela bado ipo, lakini kwa sababu ni mwisho ule wanakuzima ile hela. Sasa je, hapa si wizi? Unakuja unajiunga na kuambia hela yako itaishia kesho tarehe kadhaa, au sio bwana? Na kama hela bado ipo, lakini ikishafika muda ule wanakata. Je, huu si wizi? Na hawa je, wanalionaje swala hili? Kwa sababu huu ndio wizi mkubwa, na hawa wamesajiliwa na sheria ya mawasiliano. Sasa inakuwaje unafanya namna hii? Kwa nini mtu kama hela yake bado ipo asiendelee kuitumia? Eti kishafika muda basi wanakata, hata kama bado salio lipo. Sasa hawa ndio wezi namba moja ya makampuni ya simu. Atusaidie swala hilo ili ieleweke kwamba kama hela bado ipo, mtu aendelee kutumia mpaka hela yake itakapokwisha, kutokana na thamani ya ile pesa. Hilo mimi ndio limekuwa kero sana katika kampuni zetu za simu, tofauti na mfumo wa Kenya. Kenya mpaka hela yako inakwisha, sio eti muda umefika hela bado ipo, wao wanakata. Alafu mara OCBT wanakata. Huu wote ni ujanja ujanja. Ajaribu kuliangalia sana hili hapa. Makampuni ya simu ndio wamekuwa wezi zaidi, wamefundisha mpaka wezi wengine. Nishie hapo kwa sababu muda ni mdogo.
Asante sana. Haya, tutapewa maelezo na mtaalam kuhusiana na hili. Hello.
Halo, habari yako?
Salama, habari za wewe ndugu yangu?
Haya, sasa salama bwana Maipaya, anaitwa Mapambano wa Beli.
Karibu sana Mapambano Bell, na nipo hapa na mtaalamu.
Langu la kuongea hapo ni kuhusu huu wizi wa kupitia mitandao. Hilo hata mimi nishalikuta, kuna jamaa alinitumia ujumbe kwamba nimuingizie pesa. Katika kufuatilia ni kwamba mtu ambaye simuelewi kabisa. Sasa yeye alituma ule ujumbe na maana jina langu alilifahamu. Sasa shida kuelewa alifahamu vipi? Ila sasa kwa sababu kwamba yule mimi nilishtuka mapema, sikuweza kuingia katika mtego wake utafuata. Lakini kwa nataka kutoa wazo kwa mamlaka husika, watu kama hao, mfano hata umewabaini, ukiwafuatilia moja kwa moja kwenye mitandao, ingawa tumesajili simu zetu waweze kushughulikiwa, unakuta inakuwa tena ni process ndefu, utaanza kuambiwa kufanya hivyo, inakuwa ni mzunguko mrefu, wakati utapeli unaendelea, unakuta mtu kama ameshatapeli watu wengi sana. Kwa hiyo mamlaka husika itakiwa iwe makini, watu kama hao, mfano vilio vyetu wanavyosikia, kumpatia mtu kama wamwajibishe moja kwa moja. Na ndio maana hii mamlaka ya usajili wa simu ilitoa zoezi hilo ili kusudi watu waweze kubainika wamiliki wa simu na matumizi yao yawe matumizi mazuri, yasiwe matumizi mabovu. Na maana mtu anakuta anatumia matumizi kwa ajili ya usanii, hata ukiweza kufuatia huyu mitandao kana makampuni ya simu hawamshughulikii, wao wanaona kwamba ni mteja kwa sababu tunaingiza kipato, atakuwa ananunua vocha na nini. Kwa hiyo kitendo cha kuingiza vocha, kuangalia mtu ambaye anaweza kuharibu na sifa mtandao, waweze kuangalia uharibifu wa sifa ya mtandao wao na kukana mkumbatia wateja ambao wanaweza kuharibu kama hivyo kwa gharama zao ndogo. Na kingine, mimi nilikuwa na swali moja kuhusu hii mitandao ya kibenki. Mimi na kaka yangu alikuwa anafanya kazi mgodini Geita kule. Alishawahi kuibiwa milioni 3 na msanii mmoja hivi. Yeye yuko kule kule Geita, lakini pesa imeibiwa kwenye akaunti wamedraw hapa Dar es Salaam. Katika kufuatilia kuta ni mtu ambaye amedraw hapa. Na maana sasa watu wa mitandao kama wanaanza kuelewa ni mtu gani aliweza kwenda kuchukua hiyo hela. Lakini wazungusha ile kiana aliyofuatilia, lakini waliweza kumrudishia na kiujanja ujanja, lakini mtu alikuwa anaweza kubainika akafahamika, mtu ambaye ameenda ameingia kwenye njia ya mtandao.
Kwa hiyo vitu kama maana mitandao wafuatilie wale watu wanawajibika, wanakamata, wasiwaachie.
Nashukuru.
Mchango wangu ni huo.
Haya, twende kwa mwingine. Hello,
Ni Abdalla Mwaipaya.
habari ya kwako?
Uhuri Pius Dankala, barabara 11 Dodoma mjini hapa.
Karibu sana, na bila shaka muktadha wetu umeufahamu vizuri.
Aisee, nimeipata vizuri, lakini mimi naona kwamba hata matatizo mengine husababishwa na kwamba usajili wa hovyo hovyo, kwa sababu mwanzoni kabisa wakati tulipoanza kusajili laini zetu TCRA walituambia kwamba kusinge kuwepo na usajili wa hovyo hovyo, tutakuwa na maduka maalum kabisa ya kuuza kadi za simu na ndipo tutakaponunua na kusajili. Lakini sasa hivi ina maana kwamba mtu anasajili mtaani, na kama akisajili mtaani anasajili hata bila kitambulisho. Kwa mantikio, kama mtu akiweza kubuni hata jina, yani anaweza akabuni jina lolote analolitaka, kwa sababu atasajiliwa bila kutumia kitambulisho. Sasa mimi nataka nijue kwamba ni kwa nini wanaendelea kuruhusu watu kusajiliwa mtaani bila kutumia kitambulisho, kwa sababu hiyo inaweza ikawa ndio inasababisha hata mtu kuibiwa fedha ama hata mtu kutishiwa ama hata mtu kutukanwa, kwa sababu yule anayesajili mtaani anaangalia hela tu kwamba bana, kusajiliwa namba yako ni kiasi fulani. Kwa mantikio, mtu anaweza akabuni tu jina lolote kwamba mimi naitwa fulani, na muda huo akasajiliwa akaanza kwenda kumtukana mtu ama akatumia njia hiyo hiyo katika kumuibia mtu, kwa sababu na si itakuwa si rahisi kumkamata mtu kwa sababu yule mtu hajasajili kwa kutumia vitambulisho, wakati sheria kabisa ndio walituambia kwamba mtu unapotaka hata kwenda kurenew namba lazima utoe fotokopi mbili ambao itabaki kule ofisini na nyingine ndio utakaorudi nao ndio wanakurudishia laini yako. Lakini sasa hivi bado kuna watu wanapita mtaani wanatengeneza laini za watu. Sasa mimi nataka nijue kwamba kwa nini kwanza Watanzania tumeshajiandikisha kwenye BVR, watu wanaendelea kutumia majina bandia wakati tayari tumeshapata vitambulisho. Alafu vile vile hata kwenye mtandao, kwa nini TCRA au mamlaka ya mawasiliano wanaendelea kuruhusu watu kutumia majina ya kubuni wakati wa Tanzania tumeshajiandikisha kwenye BVR? Kwa hiyo mimi swali langu nataka nijue hilo kwanza, walichukue ni kwa nini Watanzania wanaendelea kutumia majina ya kubuni wakati tayari tumeshajiandikisha kwenye BVR. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya watu kutumia uhalifu, kwa sababu anaweza akaenda akatafuta jina lolote analolitaka yeye kwa ajili ya maslahi yake binafsi na akaenda kufanya uhalifu. Kwa hiyo hata kama yule mtu akigundulika, si rahisi sana, itachukua sana mtu kugundulika kwa sababu amebuni jina na hatumii vitambulisho, bali watu wanafanya njia hiyo kwa sababu ya biashara zao. Kwa hiyo mimi nataka nijue hilo, ni kwa nini Watanzania wanaendelea kusajiliwa bila vitambulisho na kwa nini Watanzania wanaendelea kutumia majina ya kubuni wakati Watanzania tumesimama foleni kujiandikisha kwenye BVR.
Sasa DJ Pius Dankala, sikujua kama unaongea haraka haraka hivyo. Kwenye salamu wako na taratibu, DJ Pius Dankala. Asante sana.
Swali langu atakuwa ameshalielewa. Nina maswali mawili: kwa nini Watanzania wanaendelea kutumia majina ya kubuni wakati tayari tumeshajiandikisha kwenye BVR? Alafu vile vile kwa nini wanaendelea kusajili laini mitaani bila vitambulisho wakati sheria inasema kwamba mtu anatakiwa asajiliwe kwa kitambulisho?
Asante sana, umesikika vizuri. DJ Pius Dankala kutoka barabara 11 Dodoma, Tanzania. Hello.
Halo.
Habari za wakati huu?
Mazuri sana ndugu yangu Abdalla Mwaipaya, habari za majukumu?
Salama kabisa. Exaud Anailinko, karibu sana sura mbili.
Asante sana. Habari za majukumu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri. Karibu sana, bila shaka umetufuatilia.
Tuendelee kushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu vitu hivi vinatakiwa kushukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu unajua Abdalla Mwaipaya, vitu vinavyosababisha watu wanabadilika mawazo, wanajibadilisha mawazo, kwa sababu nafikiria kuwa mtu mwenye akili timamu Hawezi kujibadilisha mawazo bila mambo haya ya ila.
Unajua tunaongea nini ndugu yangu?
Sana, si ndio maana nachangia mada ndugu yangu Mwaipaja, unaniweka kapuni tena.
Haya, hebu tuambie. Kufuatia wimbi la wananchi kurubuniwa na kuibiwa kwenye mitandao, wewe unadhani kuna mikakati gani ya kudhibiti au kuelimisha jamii juu ya adha hii?
Najua sana. Unajua tuwape watu wema namba zetu za simu. Alafu tuangalie pia mtu unayempa namba hizi za simu ni mtu mzuri, kwa sababu anaweza akakugeuka pia, ingawa unampa kwa wema kabisa, lakini akaanza kuitumia kwa njia zingine. Lakini tujiulize pia mambo haya CRC ile ya mitandao haiwezi kufunga huu mmomonyoko wa haya mambo kusambaa, kwa sababu tumeweza kufaulu pia kuzima ile simu za feki, lakini tuangalie pia, hawezi kurekodi hivi vitu vibaya vya uhalifu au vitu vya aina hii pia.
Naam, nashukuru sana, asante sana, tumekusikia.
Ndio hiyo.
Na twende kwenye simu ya mwisho kwa sasa ili tuweze kuweza kujibu maswali haya. Hello? Naomba punguza sauti ya redio yako kwanza ndio zungumze nami. Hello?
Habari
Salama, habari ya kwako?
nzuri bwana, habari yako Mikocheni?
Salama, karibu sana sana sana. Abdallah Jipe Mkwizwe,
Saiba wangu.
karibu.
Nashukuru bwana. Mimi nafikiri tu kwa sababu tumesha sajili vitambulisho na tuna kadi zetu zile za NIDA za kupiga za vitambulisho, basi watu wazifuate tu hizo bwana Mwaipaya.
Ndio tunaweza tukaepukana na haya mambo. Sasa kuna watu ambao wana nia ovu katika kutaka kufanya uhalifu. Wana namna ambavyo wanajua wenyewe wanafanya nini na wanaweza kukuibia wewe kwenye mtandao au wakakurubuni wewe kwenye mtandao.
Mimi nilikuwa nataka kusema kitu kimoja. Mtu anapotaka usajili kama ni simu line yake bwana Mwaipaya, kwani asitaje mahali anakokaa? Acha kama mtu ametoka vijijini kule, kwa mfano nimetoka Jipe, mimi si nitasema niko Ngaramtoni Arusha, na nitasema niko wilaya nani kijiji cha Olerian. Kwa hiyo ndio natakiwa nisajili simu yangu na jina langu na nani na mahali ninapokaa. Ungefuata tena labda aidha mwenyekiti wa kitongoji au diwani, kwa sababu ninapotaja mimi nakaa Olerian Ngaramtoni, watu wananijua Abdalla Ramadhani Mkwizu, watu wananifahamu. Lakini sasa kama utaandika tu jina, siku mbili tatu umefanya uhalifu, umetupa. Lakini mtu ambaye hana mambo ya kufanya mambo ya ambayo ya kuja kuzunguka zunguka, huwa hawezi akasajili jina lake vizuri akaja afanya uhalifu. Mtu mzuri anataja jina lake vizuri na mahali anapokaa.
Nashukuru sana Abdallah.
Huwa hawezi katokea mtu akaja kufanya kitu kibaya, ila wanaofanya vibaya ni watu ambao hawana mahali pa kukaa, makazi maalum.
Nashukuru sana.
Nashukuru bwana.
Haya, turejee tena hapa studio. Bwana Kileo, bila shaka umesikia. Na hao ndio Watanzania ambao haya huwa yanawakuta na hayo ndio maoni yao. Kwa hiyo tafadhali, tukienda kwenye majibu yao moja kwa moja, una yapi ya kuweza kuwaambia? Na leo hii mimi naweza kusema kwa mfano kama kuna mtu DJ President Kala amesema kuna mtu anaweza kaya, kuna watu sasa hivi wanapita barabarani wale anakusajili lakini bila hata kitambulisho sijui wala nini wanasema. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua tu akaandika tu bana, mimi naitwa Yusuph Kileo, akajisajili pale akachukua na akawa anafanyia uhalifu.
Na hii ndio inapelekea, unajua kuna changamoto Bwana Mwaipaya, na naona watu wengi wamepeleka shutuma kwenye makampuni ya simu, kama nimesikiliza vizuri.
Naam, naam.
Lakini kuna mwingine alizungumzia kwa swala la kuibiwa salio. Unajua kuna watu wengine wanajiunga na hizi wanasema vitu mbalimbali, labda sio kupokea simulizi, mara sio mlio wa simu na nini, ile na makato yake.
Na wanaelezwa kabisa unakatwa labda kiasi fulani kwa muda wiki ama kwa kila siku.
Nzuri mtandao.
Sasa unapoweka salio unakuta limeondoka, usilalamike, unakuta labda wamekata makato yao kutokana na huduma ambazo wamekupa. Ni wewe kuwa makini, kama hutaki huduma jiondoe kwenye huduma zile. Kama unataka zile huduma ziwepo, ukubali pia kukatwa makato. Kwa hiyo tusije tukalaumu tu sana makampuni ya simu, lakini pia wana taratibu nyingine ambazo wanafuata. Swala lingine, swala la nimeona kwamba unaposajili ama unapofanya nini, unakubali masharti, wanakupa masharti. Nimeona kuna mmoja alalamika kwamba unatumia, umeambiwa masaa 24 ikiisha unaambiwa kwa nini hela yako inakuwa imeondoka. Sasa amekuambia kwamba kwa kiasi hiki utatumia mpaka saa fulani, baada ya hapo huduma yako ukitumia ndani ya ule muda kama hujafikia yale, ndio yanaitwa vigezo na masharti. Sasa umekubaliana nayo, ndio wanakuambia bonyeza moja kukubali. Unakubaliana na yale masharti na vigezo, utakiwa tena kuendelea kulalamika. Kama hujakubali unabidi usikubali, ukatae. Hii ni similarly kwenye hizi programs. Bwana Mwepaya, sasa hivi programs nyingi ambazo zipo kwenye Play Store zimekuwa asilimia kubwa, mfano hizi za flash, hizi flashes ambazo tunatumia kwa ajili ya kupiga simu na kadhalika, 10 zile kubwa 10 zote ni malware, ni virusi na vinadhuru watu. Sasa hizi mfano za picha, unasema labda mimi nataka picha yangu itoke vizuri kwa ajili ya flash na kadhalika, zile top 10 zote ni malware, ni hatari kwa matumizi.
Zipi hizo? Hebu nini flash zipi?
Sasa tulishaliona hili
Bado mimi kama bado sijakuelewa. Ni simu.
kwenye simu hizi program ambazo zipo kwenye Play Store, na hili lilionekana zile 10, sio zote, kuna top 10 ya flash tulishaelezea.
Zile zote programs zilizomo
Nafikiri nitaendelea kuongea utanielewa vizuri. Tuliliona hili kwamba ni tatizo, kwamba watu wamefuata taratibu zote wakasajili programu yao ikaingia kwenye simu, kwenye Play Store inatolewa kule kama ni bure na kadhalika, sawa. Lakini sasa kulikuwa kuna changamoto, watu wanashindwa kufikia malengo kuweza kujua kwamba programu hii ni sawa ama sio sawa.
Na kuna utaratibu wa kufuata ili.
Sasa ndio hicho nachokuelezea. Mwanzo kwa kuna changamoto hiyo, tulikutana tukajadili, wakati tuko kikao cha Kenya tulijadili hili, kikao cha Pretoria tulijadili hili, kikao kingine ambacho tulikuwa tumekaa Cyprus tulijadili hili kwa kirefu. Na tulichokuwa tumepitisha maazimio ni kwamba tulisema kwamba kwa sababu kuna hili tatizo na tumeshaona kuna hizi program zipo kwenye Play Store zinatumika kwenye masimu yetu ambazo ni hatarishi pia, na watu wana download wanazitumia. Kinachofanyika sasa, unapo download ile program lazima uelezwe, wale wahusika waeleze, kama ni Play Store waeleze kwamba unapo download hii program athari zake ni hizi. Kwa hiyo wewe unakubali ama unakataa. Nitakupa mfano. Kuna program inaitwa Truecaller. Ile unapo download sasa hivi unaweza hata tukimaliza kipindi nitakuonyesha mfano inavyokuwa.
Ninayo.
Unapo download ile program sasa kuna ile tena wameweka vizuri sana sasa hivi menu rahisi kabisa, nakwambia hii program itaingilia simu yako, itaangalia meseji zako. Hii program itasikiliza mazungumzo ya watu wanaozungumza nao na kwa wakati gani. Hii program itakuwa inaingilia contact zako kujua nani na nani na nani na nani. Hii program itakuwa inafanya 1 2 3 na kueleza pale kwa uzuri kabisa. Je, unakubali tuendelee hawasomi?
Sasa watu hawasomi hizi.
Lakini mwanzo ilikuwa ni maandishi marefu, sasa hivi ukichunguza tumeshafanya yamekuwa ni maandishi neno dogo dogo ili watu waweze kuelewa. Na nitakuonyesha mfano hapa tukimaliza kipindi hali inavyokuwa.
Kwa hiyo ile ina maana inakuwaje kama mfano hiyo Truecaller watu wengi wana download, ina maana wao huko wenye application
Third party wanakuwa wanaangalia message zako, wanaangalia contact zako, wanaingilia picha zako, wanaangalia uko wapi, location yako, wanafanya kila kitu. Na wameshakupa kwenye masharti pale, wamekueleza kwamba unakubali tukufanyie hivi kwenye simu yako ili tukupatie hichi kitu. Sasa mtu amekubali, ame accept.
ni application ya watu hapa hapa
Hapa ni watu ni nje, hizi ni nje Marekani na kadhalika.
nje.
Kuna wengine, kuna Russia, kuna kila sehemu. Sasa wewe ukishakubali, ndio ile narudi pale kwenye masharti, vigezo na masharti. Umeshakubali.
Na wanaweza wakachukua,
Wanafanya vile vitu kwa sababu tayari wamekubali, na wanaweza wakampa mtu watatu.
anaweza akachukua picha zako ama
Wanazitumia kwenye mtu watatu. Tulilizungumza hili tukatoa maelekezo na Google na hawa wa Play Store ndio wamekuwa watu wa kwanza kuimplement.
Kwamba lazima vitu hivi viwekwe katika bullet format ili mtu aweze kuona kwa haraka hii program nitakapokuwa nayo nini naweza kukua athari yake kwangu mimi. Unaona? Kwa hiyo mambo haya yapo Brother Mwaipaya, na tayari tumeshazungumzia.
Na hata kama umedownload sasa ukitoka tu ina maana hawata access tena au ndio tayari taarifa zako wanazo.
Ndio hicho niliwahi kuzungumza Brother Mwaipaya kwamba watu wanajadili kwamba kulikuwa kuna uhalifu mmoja walichukua picha za watoto takriban milioni 1.5.
Hao Truecaller.
So Truecaller, yani program tofauti tofauti. Na kuna game moja inaitwa Talking Angela ambayo iliweza kuchukua sauti za watoto na picha za watoto. Inaenda wanauza kwa watu wazima ambao wanapenda vitu hivyo kwa taratibu zao wenyewe. Kwa hiyo unakuta program ile walitoa bure, lakini wao wanakuja wanapata faida baadaye kwa kuuza vitu wanavyovichukua kutoka kwako. Wewe unashangaa leo unapokea email kwa mtu usiyomfahamu, au labda ya marketing, ya labda kampuni kwa Uingereza huko imejua unapenda nini na kutumia labda vitu fulani tunauza. Unashangaa huyu email yangu amepata wapi? Kumbe wewe katika hivi vitu hivi unakuwa unagawanya email zako, unatoa namba zako, unatoa details zako kwenye hizi hizi program ambazo tunazidownload. Kwa hiyo ni elimu ambayo haipo, lakini tulishalijadili hili kwa kirefu, tulishalizungumzia sana na tayari taratibu zimefuatwa. Na hii imepita ni duniani kote. Sizungumzie swala la Tanzania hapa. Nazungumzia swala la duniani kote. Mimi niko kama mwanachama wa kudumu kwenye masuala haya katika ngazi ya kidunia. Tumekuwa tukifuatilia na tumehakikisha kwamba tunabadilisha mwelekeo wa namna gani vitu hivi vinatakiwa viwepo. Na hii tumefikia malengo mazuri tu sana kwamba sasa hivi Play Store wameshaweka hii, na nitakuonyesha hata program yote utaona inavyokuwa, na nyingine tutategemea kwamba zitaendelea kufuata taratibu hizi. Kwa hiyo kikubwa ni wananchi, kabla hujafanya, tulishatoa maelezo kwamba kabla huja download program yoyote kwenye simu yako kuingiza, soma yale vigezo na masharti, angalia vizuri kwa taratibu ili uweze kujua kama hiki kitu kweli nakubali watu wanifanyie hiki kwenye simu yangu, nakubali kweli hili swala litokee kwenye simu yangu.
Soma wale.
Kama hukubaliana nalo, achana nalo. Baadaye usije ukalalamika kwamba mbona naona picha zangu ziko sehemu third party, mbona naona mawasiliano yangu yako kwa watu.
Na ni hiyo tu au na
Zipo program nyingi sana na kila mmoja nitakuonyesha na kila mmoja ana tatizo gani, na wameweka pale vizuri. Kwa hiyo wanasema bure na gharama zake.
No.
Wewe ushangai kwamba nimepewa kitu hichi kinafanya mambo makubwa kwenye simu yangu, lakini nimepewa bure. Kumbe kuna vitu navyo wanafaidika kutokana na simu yako wewe unayo.
No. Vizuri sana. Sasa asante sana.
Kwa hiyo mambo ni mengi.
Ila hali sasa imekuwa hali hii imekuwa sasa ni changamoto hapa nchini na duniani kwa ujumla. Sasa kwa sababu na sisi inatuhusu, unadhani nini hasa kinatakiwa kufanyika? Kwa sababu unaposema hivyo utawasaidia Watanzania.
Kwenye upande wa mamlaka kwanza, tuna lazima tuhakikishe kwamba tunakuza uelewa, effective awareness program iletwe kwa jamii. Tuwe tunawajengea uwezo watu wetu ili kuhakikisha kwamba wanakuwa wana uwezo mzuri, wanaendana na wakati na mashambulizi ama aina mpya za uhalifu mtandao ambazo zipo. Lakini vile vile tuweze kuhakikisha kwamba tunatumia watu sahihi kwenye maeneo haya sahihi ya kudhibiti uhalifu mtandao. Tuondoe masuala ya urasimu. Nimeona watu wanalalamika kwamba wanatoa taarifa, unazungushwa huku, unazungushwa kule. Ni mambo ambayo yapo na haya mambo yapo sehemu nyingi duniani. Tunatakiwa tuondoe hii masuala ya urasimu. Udhibiti uendane sanjari na namna uhalifu unavyofanyika, kwa sababu uhalifu mtandao hawatumii muda mrefu, wakikutarget wanakutarget. Na sasa hivi wamekuwa na tabia ya kutangaza, wanasema kwamba tunadhuru benki fulani, na wanadhuru. Tumeangalia Bangladesh, wameibiwa pesa ambayo ni bajeti ya kwetu hapa karibia miaka 5, ambao bajeti ya Tanzania miaka 5 imeibiwa mara moja na wahalifu kwa dakika chache katika nchi ya Bangladesh. Unakuta mambo kama haya walitangaza na wakafanikiwa kuiba. Kwa hiyo mambo yapo ni mazito, lazima tutazame kwa makini, lazima tubadilike, bureaucracy iondoke, urasimu uondoke. Lakini kitu kingine vile vile lazima tuhakikishe kwamba sheria zinawekwa sawa sawa na zinafuatwa vizuri, na watu tujue kwamba hizi takwimu zetu za uhalifu wanapojiri kwenye mabenki yetu, kwenye makampuni yetu ya simu, unapokuwa hited uzungumze. Mara nyingi nimekuwa nikisema hiyo, wanasema labda tunaogopa reputation yetu itakuwa inaenda vibaya. Kampuni kama Sage juzi imedhuriwa na uhalifu mtandao, wamezungumza. Kampuni kama eBay ya Marekani wamezungumza. JP Morgan, magari haya ya Jeep milioni 1.5, magari milioni 1.5 yaliathiriwa na uhalifu mtandao, yakawa na uwezo wa kuwa crushed wakati anatembea, yanadhuriwa, yakarudishwa kwenye kampuni, yalizungumzwa.
Kitu kama Heartbleed na mwingine, uhalifu kila sehemu, makampuni makubwa yanakuwa yanaathirika. Kitu kama Pentagon wanasema Warusi wanatudukua kwenye nani taasisi kubwa ya ulinzi ya nchi ya Marekani. Kwa hiyo haya mambo ni mambo yapo. Kwa hiyo jukumu la wewe kama unaathiriwa, zungumza, kama ni benki, kama ni kampuni ya simu, kama ni nini, toa taarifa, zungumza, bwana, mimi nimeathirika, naomba usaidizi ili upewe. Mimi nimekuwa nikiongoza task forces 6 katika nchi ya Afrika ambazo ni kubwa, zikiwa zinaweza kutoa msaada katika nchi zote za Afrika, lakini Tanzania haijawahi kupata msaada, na mimi nilikuwa nikiongoza.
Kwa nini na wewe Mtanzania?
Sasa ndio hilo swala kwamba unakuwa watu wanaogopa kuomba msaada, kueleza kwamba nimeathirika, naomba msaada huu. Sasa hili ni tatizo ambalo lazima tuondokane huko.
Watu wakitaka uwasaidie sasa, mtu apata wanataka mara Kileo watusaidie, wanafanya nini?
Sasa mimi kama mimi binafsi kutoa msaada, of course naweza kukusaidia kimawazo na kadhalika na taratibu za kufuata, lakini nilizungumza kama hizi task force ni kwamba ni wataalamu kutoka nchi zote za Afrika na kutoka nje ya Afrika wanaunganisha nguvu ili kukabiliana na uhalifu mtandao, ambao lazima wawe na chini ya kiongozi fulani ambao mimi kwa kipindi cha nyuma hapa nilikuwa nikiongoza. Sasa ukiangalia hivi vitu lazima uweze kupata msaada. Kama wewe unapokuwa mgonjwa sasa hivi usemi unaumwa, utapewaje dawa? Utakufa, mauti atakuumbua. Kwa hiyo you have to speak. Ili swala la statistics ni muhimu sana, swala la awareness ni muhimu, swala la kujengea uwezo ni muhimu, swala la kutumia watu sahihi kwenye maeneo sahihi ni muhimu.
Naam, unamwambia nini Watanzania na mamlaka husika hasa TCRA?
Ndio haya nilioeleza, na kingine ni kwamba Watanzania watumie mitandao hii vizuri. Watanzania wanapopata matatizo kama haya wajenge tabia ya kuripoti pia. Unapo umedhalilishwa kwenye mtandao, umeibiwa kwenye mtandao na kadhalika, katoe taarifa, ripoti. Alafu usipofuata bureaucracy ikawa nyingi, hilo ni tatizo la mamlaka ambao wanatakiwa nao warekebishe hii changamoto ili tuweze kusogea mbele na tusibaki hapa mwa tukarudi nyuma.
Nashukuru sana, asante sana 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 Yusuph Kileo, mtaalamu wa usalama wa mitandao na uchunguzi wa makosa ya kidigitali. Nimefaidika sana kusema kweli. Natamani hata kipindi hiki tungeongeza masaa nyingine mbili, kwa sababu kuna mambo mengi, na mimi binafsi kwanza nimepata elimu kubwa sana, na naamini Watanzania pia wameelimika vya kutosha kuhusiana na hili, na najua bado nitaendelea kutafuta ili siku nyingine tukiwa na hili tutakutafuta ili tuweze kuweza kufahamiana mengi zaidi kuhusiana na masuala haya.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante.
Asante Yusuf, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana. Asante sana sana.
Na msikilizaji wa Radio One, shukran sana, na naamini umefaidika kama ambavyo nimefaidika mimi katika kipindi cha Hoja Leo kutoka Radio One Stereo, hasa tukijadili kuhusiana na kufuatia wimbi la wananchi kurubuniwa na kuibiwa mitandaoni. Je, kuna mikakati gani katika kudhibiti na kuelimisha jamii juu ya adha hii? Mengi umesikia kutoka kwa mtaalamu wetu wa usalama wa mtandao na uchunguzi wa makosa ya kidigitali, Bwana Yusuph Kileo. Mimi ni Abdallah Mwipaye, hadi wakati mwingine, mara nyingine tena, na kuaga moja kwa moja kutoka Hoja ya Leo.